Naam, hali gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana kunako kipindi cha Mlimani leo asubuhi ambako tuko kwenye JAHARA sehemu ya pili ambako tunaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri. Kama ambavyo ilivyo kawaida, huwa tunakuwa na wageni mbalimbali ambao tunakuwa tunawaalika, na leo tuko naye Frank Ngailo, mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Tembo Warriors, ambayo ni kikosi cha timu ya taifa kwa upande wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Lakini pia Frank Ngailo ni Mtanzania wa kwanza kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania akiwa anacheza kule nchini Uturuki. Leo tutakwenda kuangazia taarifa mbalimbali kuhusiana na yeye, safari yake ya soka, lakini pia kikosi kizima cha Tembo Warriors, lakini pia maisha ya Uturuki na Tanzania yapo kwa namna gani. Utakuja kusikia pia changamoto ambazo amewahi kuzipitia kama mchezaji, lakini pia tutagusia kidogo malengo yake ama plan zake baada ya kucheza mpira, nini ambacho anatamani kukifanya. Mimi naitwa Robert Mihayo, kama ambavyo nimekujuza kwamba niko na Frank Ngailo. Unaweza pia ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kule YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Unaweza pia ukaandika tu Mlimani TV pale unatupata kabisa moja kwa moja, tutakuwa nawe tunakujuza zile taarifa zote ambazo zimejiri hapa ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Frank, habari ya kwako kwanza, karibu ndani ya Mlimani TV.
Asante, namshukuru Mungu kwa kuwa nimefika salama na nipo tayari kwa mahojiano.
Sawa, tu moja kwa moja tuanze kuangazia kwa namna ambavyo safari yako ya maisha ya soka, na tunafahamu kwamba changamoto ya ulemavu sio kitu cha kukuzuia kupata fursa mbalimbali. Hebu tujuze kidogo safari yako ya soka ilianzia wapi na mpaka ulipofikia hivi sasa.
Kwa kweli nipende kumshukuru Mungu kwa kuwa kwa hapa nilipofikia, kwa sababu sio jambo dogo na bila kuwa na focus nisingefika hapa nilipofika. Safari yangu ya soka ilianza mnamo mwaka 2012 nikiwa darasa la 4 katika shule ya msingi Jeshi la Wokovu ambayo ipo pale wilaya Temeke, na ilikuwa ni shule ambayo inajumuisha watu wenye ulemavu tu.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kwangu kufanya michezo na wenzangu na kusoma pamoja na mambo mengine. Nakumbuka mwaka 2012 nilijikuta tu napenda mpira. Nilikuwa napenda mpira kuliko hata kula. Muda mwingine nakuta hata muda wa chakula, kwa sababu ilikuwa ni boarding. Utakuta muda wa chakula lakini watu bado mko uwanjani. Na sikuwahi kufikiria kwamba siku moja na mimi nitakuja kucheza mpira wa kulipwa au mpira wa professional au nje ya nchi na vitu kama hivyo. Naam. Na kufikia mwaka 2015 nilimaliza shule ya msingi, nikaenda sekondari, Pugu sekondari, na pale napo nikazidi kuziendeleza zile ndoto zangu za mpira, na pale nilikutana na watu wa staili yangu ambao wana magongo, wanacheza mpira. Basi na mimi nikawa nacheza hivyo hivyo, muda mwingine nikawa nacheza na watu wazima, mradi nisikose tu kitu kinaitwa mpira kucheza katika siku yangu ambayo nimeanza mpaka naenda kuimaliza. Na niliendelea na kucheza hivyo, kufanya mazoezi. Nakumbuka nilikuwa na wenzangu kama watatu hivi ambao mpaka leo hii wote tuko nje tunacheza Uturuki.
Okay.
Kwa Salim Chambo, Ramadhani Chomelo na Shedrack Ebron, ambao tulikuwa tunafanya mazoezi kwa nguvu tukiamini kwamba tunacheza mpira for nini? For fun, kwa kuenjoy, yeah.
Kwa kujifurahisha.
Na tulikuwa tunakaza kweli kweli, yani ilifika muda tulikuwa tunacheza mpaka mabweni kwa mabweni, madarasa kwa madarasa, na tukawa tunapata namba na watu wazima. Kitu kama hicho. Na ilipofika mwaka 2018 nilikuwa kidato cha tatu.
Ndio.
2018. Kwanza kabla 2018 nilipokuwa kidato cha pili 2017, nakumbuka nishakaa na shikaji zangu wawili. Tulikuwa kundi moja, tulikuwa ukimkuta yeye na mimi nipo. Alikuwa anaitwa mmoja alikuwa anaitwa Idi, mmoja anaitwa Baraka. Kwa siku tukawa tunajisemea semea tu, bwana, mimi natamani katika siku moja hivi mpira wa walemavu uje uanzishwe Tanzania. Mimi sitakaa yani. Kwa jinsi ninavyopenda mpira nitaondoka zangu mbele. Ikawa kama tu ni vichekesho chekesho, watu wanacheka nini, lakini nilikuwa nishaanza kuupenda mpira na nikawa nasema kwa nini mimi nilizaliwa hivi mlemavu? Kwa nini nisingezaliwa mzima saa hizi ningekuwa nachezea katika academy huko, umeona? Kweli ilipofika mwaka 2018, Mungu si Asumani, Kashangaa tu wamekuja pale watu wa michezo shuleni wakasema tunahitaji watu wenye ulemavu ambao wanatumia crutches, magongo, na mtu ambaye ana mkono mmoja.
Yeah.
Huo mpira wanaenda kurasimisha mpira watu wenye ulemavu katika uwanja wa Taifa. Kuna wale marais wa dunia sasa wanakuja.
Wanakuja.
Nadhani ilikuwa kama ndoto kwangu niliposikia katika masikio yangu. Nikasema hawa wanazingua, wanasema kweli. Kweli siku ya pili yake tarehe 22, nakumbuka tarehe 22 mwezi wa 6. Tukaondoka. Tukaenda mpaka pale uwanja wa Taifa, tukakuta kuna magongo, kuna viatu, kuna mipira. Yaani kuna kila kitu kinachohusiana na nini?
Na mpira wa miguu.
Na mpira wa miguu. Especially kwa watu wenye ulemavu. Kweli bwana, tukaanza ile bonanza ilifanyika siku 3. Zikagaiwa timu pale, na katika moja hapo na sisi ambao tulitoka Pugu Sekondari tulikuwepo. Kwa kweli tulicheza, tuliperform vizuri, na nakumbuka hiyo nilikuwa mchezaji bora katika hayo mashindano, na mchezaji bora iliahidiwa tiketi ya kwenda wapi? Kwenda Uturuki, kwenda kufanya trial kama atapata timu atabaki.
Atapata tena.
Na kweli nilikuwa mchezaji bora. Kwa kweli sikuamini. Yaani sikuamini, afu niliposikia ile kuna kwenda Uturuki ndo nilizidi kuchanganyikiwa. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni bahati ambayo imekuja ghafla, nikasema mimi nikifika huko Uturuki pia nitafanyaje? Nitakiwasha.
Nitakiwasha.
Kweli ilifika ile mwaka 10 na nani mwezi wa 6 tulipomaliza yale mashindano, nikawekwa wiki 2 mbele kwa sababu ya kujiandaa na maandalizi ya kutengeneza pasipoti, sijui masuala ya visa, sijui nini. Umeona eh? Kweli ndipo zile process nadhani zikawa zinaenda taratibu taratibu, lakini ilikuja kupata kikwazo, nilishindwa kwenda kwa sababu kwanza ya masomo. Hata wazazi walisema hawakuamini katika michezo.
Wakaamini kwamba kusoma.
Waliamini katika kusoma ndo kutanifanikisha, na sikuwa vibaya shuleni, nilikuwa vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba nikipiga nitafanikiwa.
Ukisoma lazima utakuwa umefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Na walikuwa wanaamini sana.
Labda kidogo tukiwa tunaendelea kufanya nani mahojiano mimi na wewe, kidogo tuzungumze kuhusiana na safari ya nje sasa ya shule, kwa sababu soka umesema umeanzia shuleni darasa la 4, lakini pia nje ya shule umewahi kucheza kwenye timu yoyote huko mtaani?
Kwa kweli ndio, nje ya shule nilikuwa ninacheza na Dar es Salaam, katika kuletwa hapa Dar es Salaam katika shule ya walemavu primary, niliitwa na kituo kimoja kinaitwa kituo cha udiakonia ambacho kinasaidia watu wenye ulemavu pamoja na watu wasiojiweza, yatima, kuwasomesha.
Yeah.
Hicho kituo kipo Njombe, maana mimi ni mtu wa Njombe. Kipo Njombe, wilaya ya Makete.
Okay.
Ambao ndo walinitoa mimi, inaitwa idara ya udiakonia. Walinileta sasa nikiwa nikienda likizo, maana kwa tunakutana tena pale. Baada ya hapo tunaenda wapi? Majumbani. Nadhani pia majumbani nilikuwa nafanya mazoezi, lakini mazoezi nilikuwa nafanya mimi, nilikuwa nacheza na watu wazima. Watu ambao wana miguu yao, japo ilikuwa watu kuamini amini kwa kuna kopo uchache, nikamwambia utakuonewa bwana, utakuvunja mguu wa pili huo. Kiasi mimi nacheza bwana. Nyinyi msiogope, muda mwingine kana daka, muda mwingine nacheza ndani hivyo hivyo kilishi. Wengine walikuwa wananiogopa, wengine walikuwa wananionea huruma, umeona? Lakini kama nacheza, nafanya mazoezi hivyo hivyo hivyo. Na ilikuwa haipiti siku sijacheza mpira, hata kama anacheza mpira ule mmoja anakaa huku mmoja huku nabutua tu. Yaani mradi tu mpira ule nimeugusa. Kwa katika mazingira ya nyumbani nilikuwa nafanya mazoezi. Na nilipofikia sekondari, kidato cha 3, baada ya sababu mchezo kurasimishwa, nilikuwa nikifanya mazoezi hivi katika viwanja mbalimbali, mfano ukiangalia Chanika kule, tukawa tunaenda Mbagala, nafanya mazoezi hivyo hivyo ili mradi kuendelea kuwa fiti.
Sawa, tuangazie labda pengine safari ya soka kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Tembo Warriors ambayo binafsi nilikushuhudia ukiwa unacheza kwenye mashindano ya Afrika ambayo yalifanyika pale kwenye viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru. Pengine uliibuka pia mchezaji bora pale.
Ndio.
Safari yako mara ya kwanza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kwako ilikuwa, ulijisikia kwa namna ipi? Ulipokeaje ule wito baada ya kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Kwa kweli nilisikia faraja sana, kwa sababu unajua kuitwa mchezaji wa timu ya taifa ni kitu kimoja kizuri sana. Na nakumbuka niliitwa timu ya taifa kwa mara ya kwanza mwaka 2019. 2019, baada ya 2018 kurasimisha huo mchezo, kwa kuna mazoezi ya hivi hivi na hivi. Na 2019 ilikuwa ni mashindano ya CECAFA Afrika Mashariki.
Yeah.
Na tuliitwa wachezaji kama 30 hivi katika kikosi, na wachezaji ambao wanahitajika walikuwa wachezaji 15.
15.
Lakini kutokana na mtu na nia ya kufanya jambo, na nilikuwa pia na hasira za kutokwenda Uturuki. Na Na wazazi wangu nao walikuwa wananikataza sana kuhusiana na michezo, lakini nikasema acha ni focus katika michezo pia katika masomo. Nadhani hata kipindi hicho shuleni juhudi zilishuka. Kutokana nilikuwa napenda sana michezo. Na nilipoona mchezo wa walemavu umesharasimishwa na huko duniani upo, nikasema yani siku moja tu, ipo siku moja tu nitafika huko. Kwa vyovyote vile. Na nakumbuka baada ya kikosi kuitwa nikajikuta na mimi niko miongoni mwa kikosi cha timu ya taifa ambacho kinaenda kuwakilisha mashindano ya CECAFA. Of course nilijisikia vizuri na nikasema tutapambania taifa, tutafanya vizuri, maana na sisi timu yetu izidi kukua.
Mbali na kuitwa tu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia Frank Ngailo ni miongoni pia mwa wachezaji wachache ambao walitajwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye pia alimpongeza kwa jitihada ambazo alizozifanya mara baada ya kikosi cha Tembo Warriors kufanikiwa kufuzu kwa mara ya kwanza kwenye mashindano ya Kombe la Dunia. Ngoja tumuulize pia kuhusiana na namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapotaja jina lako pale na kuambia kwamba kijana wangu, mwanangu, unafanya vizuri, hongera sana, umetuwakilisha vyema. Kwako wewe ilikuwa mapokeo yalikuwaje?
Kwanza sikuamini kwamba ipo siku nitakuja kuingia Ikulu. Na siku ambayo naingia Ikulu nikasema huu ni mpira ambao nilikuwa nakatazwa kucheza, nilikuwa na malengo nao lakini nakatazwa. Nikajikuta siku naingia Ikulu pamoja na timu, nikasema kweli ukifanya jambo unaweza ukafika sehemu fulani ambayo hukuwahi kutegemea katika maisha yako. Na mpaka Mama Samia anitaja, moyo wangu pale kwanza ulilipuka. Nimetaja na Mama Samia. Kwa kweli nilijisikia faraja sana na alinipongeza, na nadhani kazi ambayo tulifanya kama timu ilifanya mpaka tumefika pale na tukapongeza na Mama Samia pamoja na kula chakula cha mchana na yeye. Kwa kweli nilijisikia faraja sana, nikasema nitaendelea kukaza kukaza mpaka kuhakikisha nchi yetu hii inakuja kupata heshima kutokana na timu yetu hii.
Vipi kuhusiana na familia baada ya kuona kwamba tayari sasa kila ambacho ulikuwa unakihitaji kimeanza kulipa, kumaanisha kucheza soka la kulipwa nje ya Tanzania, tukimaanisha barani Ulaya, tena Uturuki ambako mpira huu unachezwa sana. Pengine familia mpaka leo hii inazungumza kwa namna ipi?
Kwa kweli familia saizi iko pamoja na mimi. Nadhani baada ya kumaliza form 4, nilikaa nao, nikamwambia bwana wazazi, saizi naomba na mimi nipe machaguo, nini nifanye na nini niache. Nakumbuka nilikuwa natakiwa kwenda chuo, lakini niliongea na wazazi nikamwambia bwana naomba nipeni karata hii. 2019 ndio nimaliza form 4. Nikamwambia 2020, 2021. Nikiona mambo magumu nitarudi kuendelea na nini?
Ndiyo.
Kuendelea na shule, lakini naombeni nipe na mimi nafasi. Naamini nitafanya kitu. Na kwa kuwa nilikuwa nishaanza kupeleka hela nyumbani, nikipata nazingatia nyumbani, wakasema basi sawa, wakanipa baraka zote, wakaniambia nenda mwanetu ukafanye kitu ambacho kipo katika moyo wako. Sisi tukawa tunakuforce katika elimu, kumbe mawazo yako yote yapo katika mpira. Wakaniruhusu, wakaniambia kafanya. Nadhani mwaka 2020 tukaja tukacheza ligi pia, nikawa mchezaji bora. Nikasema naona ndoto yangu ya mpira bado inaendelea kunawiri.
Inaendelea.
Ndio.
Sawa, safari ya Uturuki kwa mara ya pili nikimaanisha kwamba mara baada ya kwanza ukaenda kufanya majaribio lakini mambo hayakwenda vizuri, ukaja kurejea kwa mara ya pili, ukienda kucheza soka la kulipwa. Hiyo safari ulivyoipokea, lakini pia tuangazie maisha ya Uturuki kwa ujumla, kwa sababu Tanzania na Uturuki ni vitu viwili tofauti. Changamoto gani ambazo unakumbana nazo huko, lakini pia kitu gani unakiona Uturuki kimeendelea sana kwenye soka la watu wenye ulemavu na huko Tanzania inabidi kiboreshwe?
Kwa kweli kwanza niliposikia nimepata klabu Uturuki, kwa sababu watu walikuja hapa, maagent walikuja. Na baada ya kucheza mashindano ya Afrika, kufanya vizuri na qualify kwenda kombe la dunia, waliniona wakasema tunamhitaji udogo aende akaendeleze kipaji chake, aende akachezee katika ligi ya Uturuki ili apate uzoefu zaidi. Nadhani zilikuwa timu tatu ambazo zilikuwa zinanihitaji. Na zote timu mbili zilikuwa ligi kuu na timu moja ilikuwa ligi daraja la kwanza.
Okay.
Na baada ya kubageni kufanya makubaliano nikapata timu moja ambayo inaitwa Izmir. Ndio ambao tulifika makubaliano na matakwa ambayo tulikuwa tunahitaji. Ikawa kama hivyo. Na kwa kweli mara ya kwanza naenda Uturuki, nafika pale kwanza ilikuwa ni hali ya hewa ambayo ni ya tofauti na huko nilikotoka.
Kwa ni baridi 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 baridi. Kitu cha kwanza ambacho kilini affect, lakini sio sana, ni baridi. Na pia kitu kingine ni vyakula. Vyakula vya kule na vya huku kidogo kuna utofauti. Ukizingatia wanapenda sana asili ya vyakula vyao. Na vyakula ambavyo viko huku na kule vipo ni vichache, unaweza kushangaa ni wali, labda nyama, kuku, samaki. Lakini mboga mboga hizi, ugali, sijui dagaa, mchele ambao ushazoea huku kule unapata kwa shida. Unapata kwa shida kwa kweli. Na mazingira nilizidi kuyazoea taratibu hivyo hivyo. Pia kule ukizingatia mazingira ya baridi, kulikuwa ni msimu wa baridi ambapo mpaka kulikuwa kuna barafu.
Okay.
Barafu unakuta unaingia uwanjani unafanya mazoezi, barafu inaanguka. Nadhani nilishake kidogo hivi, nilikuwa na umauma kutokana na mazingira, lakini nilivyozoea ikawa vizuri. Pamoja na lugha. Kule bwana Waturuki wengi hawajui lugha ya Kiingereza. Lugha kule ni Kituruki, wanaojua lugha ya Kiingereza ni wachache, labda wale wenzangu ambao wote tumetoka Afrika. Maana katika timu yangu tuko Afrika wanne. Kuna Mwegypt mmoja, Nigeria, mimi Mtanzania pamoja na Mwangola. Ndio hapo kule. Kidogo Kiingereza alikuwa anakijua kijua, nao huyo Mnigeria amekaa sana kule, kwa Kituruki nacho anakijua. Kwa akawa kocha akiongea na yeye ananielekeza, nikawa naenda hivyo hivyo kidogo, nime master maneno baadhi ya Kituruki ambao ni ya mpira. Unajua maneno ya mpira kuyakariri ni rahisi.
Ni rahisi.
Kwa vitu kama hivyo, na chakula nishaanza kukimaster. Ukizingatia hali ya hewa kidogo tayari nishaanza Ndio.
Nishaanza kuzoea. Sasa safari yako ilikuwa ni kuna watu ambao wamehusika ama moja kwa moja kiwango ulichokionyesha kwenye mashindano ya Afrika kwa upande wa watu wenye ulemavu ndio ambayo yamekupeleka huko?
Kwa kweli safari yangu wapo watu wahusika kwa kiasi kikubwa. Na nitawashukuru mpaka kesho. Mpaka kesho. Kwanza watu ambao wamehusika katika mimi mpaka kufika hapa nilipofika, kama nilivyokuambia mwanzo, ni idara ya udiakonia ambayo ipo Njombe, wilaya ya Makete. Hiyo ndio ilinitoa mimi Njombe, maana nilikuwa nasoma Njombe na kunileta Dar es Salaam. Sasa kitendo cha kufika hapa Dar es Salaam na kuanza masomo kusoma ni wao. Kwa sababu bila wao nadhani nisingekuwa huko, ningekuwa tayari nipo huko, labda ningekuja kuonekana baadaye sana. Na vile vile nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa naye aliridhia mashindano hayo kufanyika, akatusupport kwa kiasi kikubwa, na sisi tukaonekana sasa katika ulimwengu kwamba tunaweza. Umeona? Kwa hiyo pia nimshukuru sana. Alafu pia watu wengine wahusika ni Rais wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu pamoja na jopo lake la uongozi Peter Sarungi, ambaye naye kwa kiasi kikubwa amehusika. Nadhani ilipofika mwaka 2019 hivi nilitaka kukata tamaa kuhusiana na mpira. Kwa sababu ukiangalia wazazi wanakuambia usome, ukiangalia huku unaambiwa hivi. Kwa hiyo nikataka niache, lakini
Na chuo mpira bado hujaanza kulipa.
Nilikuwa bado sijaanza, kwa akanishauri, akawa ananipa mawazo, muda mwingine nenda mpaka kwake nakaa. Kwa hiyo naye ninamshukuru kwa kiasi kikubwa sana, na namshukuru pia mbunge wangu wa Ludewa.
Ndio.
Naye amehusika kwa kiasi kikubwa katika mimi kutoka hapa kwenda Uturuki, kwa sababu wakati naenda Uturuki kulikuwa kuna shida za kifedha ambazo zilikuwa zinahitajika. Kwa hiyo alinisupport sana. Akanitafutia visa pamoja na matumizi ambayo anakwenda kutumia kule na matumizi madogo madogo. Mbunge wetu mpendwa, Mheshimiwa Joseph Kamonga, mbunge wa Ludewa, naye namshukuru sana. Pamoja na serikali yetu pamoja na viongozi wa Wizara ya Michezo, nao wamekuwa kwa kiasi kikubwa katika kusupport hili jambo langu na wengine ambao wameshafika huko.
Mtazamaji wa Mlimani TV, bado tupo kwenye JAHARA sehemu ya pili, kipengele cha michezo ambacho tunaangazia kuhusiana na taarifa za michezo, lakini leo tuko naye Frank Ngailo ambaye ni Mtanzania wa kwanza kucheza soka la kulipwa kule nchini Uturuki. Tunazungumza naye kuhusiana na safari yake ya soka, lakini kidogo tuangazie kuhusiana na safari ya soka haswa kwenye upande wa kikosi cha timu ya Tanzania kule kwenye mashindano ya kombe la dunia. Kambi iliwekwa muda mrefu, mkafanya mazoezi kwa pamoja, lakini mwishoni kukaja kukatokea kama mkanganyiko kati ya Baraza la Michezo la Taifa na Shirikisho la Soka kwa watu ambao wenye ulemavu ni maisha tafu. Labda pengine nyinyi Ilileta ama iliwachanganya kwa namna ipi? Changamoto gani mlizozipata, ama kwenu mlifocus zaidi kile ambacho mnafundishwa uwanjani na walimu kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri?
Asante. Kwa kweli kuhusiana na safari ya kwenda kombe la dunia pamoja na maandalizi na kambi, sisi tulikuwa, mimi nilikuwa Uturuki nikiwa naendelea na mashindano, na baadaye baada ya kuja sasa kuitwa timu ya taifa, nilikuta tayari naitwa timu ya taifa kuingia kambini sasa. Nilikuta tayari ule mkanganyiko ushafanyaje? Ushatokea. Kwa hiyo
Hakuwa sehemu ya wale walioathirika.
sikuwepo katika ile sehemu ya walioathirika. Kwa sababu mimi nilifika pale nikakuta wachezaji wanaendelea na mazoezi na mimi nikaungana nikaendelea na mazoezi, lakini viongozi wetu baadhi walikuwa hawapo katika ule mjumuiko. Kwa hiyo sikutaka kujaji sana, kwa sababu hilo lilikuwa ni jambo la uongozi zaidi. Nikaamua kufocus na mazoezi, nikafocus na anachofundisha mwalimu, kwa sababu kilichokuwa mbele yetu ni level ya mwisho katika mpira kama unavyojua. Kombe la dunia ni level ya mwisho. Kwa hiyo tukawa tuna focus zaidi pamoja na wachezaji, wakawa wana focus bado kufikia jambo ambalo lilitufanya tuwe kambini kwa muda mrefu.
Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji, kikosi cha timu ya taifa Tanzania Tembo Warriors ambacho kimeshiriki kwa mara ya kwanza kunako mashindano ya kombe la dunia ambayo yalifanyika kule nchini Uturuki. Kikosi hicho kilimaliza kwenye hatua ya robo fainali. Sasa tulishakwisha kuzungumza tayari na viongozi, lakini leo tunaye mchezaji. Robo fainali, unaona mlitosha ama pengine mlistahili kuendelea zaidi ya hapo ambacho mlichokifanya kutokana na maandalizi ambayo mmeyafanya?
Kwanza target ya Tembo Warriors ilikuwa ni kufika mpaka finali. Na historia ya Tembo Warriors hatua ambayo inafikiaga ni nusu finali. Kwa hiyo tukawa tunataka tuvunje ile historia ya kufika nusu finali katika kila mashindano na kuendelea katika finali. Na ilikuwa ni tamanio la kila mmoja, la kila Mtanzania kuona tunafanya vizuri. Lakini alichoandika Mungu ndio kilichotokea. Tukapata kufuzu robo finali, na baada ya robo finali tukakutana na Haiti akatutoa, lakini japo haikuwa matamanio yetu wala malengo yetu. Lakini bwana, unajua mpira una matokeo matatu. Na sio kila mechi utashinda. Kuna mechi utafungwa, kuna mechi utashinda, kuna mechi utadraw. Kwa hiyo tukatolewa robo finali na tukaja kucheza katika ranking, tukapata nafasi ya kushika nafasi ya 7 katika mpira wetu wa kidunia. Kwa hiyo kufika nusu finali, kufika finali ndio ilikuwa malengo yetu. Ndio.
Sawa, tukirejea sasa kwamba tayari kikosi imeshatolewa kwenye mashindano na mmerejea na mashindano tayari yashaisha. Pengine malengo yenu kama mchezaji, wewe kama mchezaji binafsi tukizungumza na wewe, malengo yako haswa kwenye kuisaidia Tembo Warriors ni yako kwa namna gani?
Asante. Sisi tuna imani na tunajua tutakuja kufanya vizuri katika mashindano ambayo yanakuja huko mbeleni. Na lengo letu sisi ni kuiletea heshima nchi yetu. Kwa makombe hata medali, ili mradi tuonekane kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina timu nzuri kwa watu wenye ulemavu pamoja na timu nyingine. Na hayo ndio malengo yetu makubwa makubwa, kuiletea nchi yetu heshima.
Sawa, kwa Tanzania kama umefanya kila kitu, uliwahi kuwa mchezaji bora kwenye mashindano ambayo mlikuwa mnazindua mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu, lakini pia ulikuwa mchezaji bora kwenye mashindano ya Afrika, kwenye mashindano ya kidunia. Sasa pengine bado kuna deni ambalo sisi tunaweza tukasema kwamba tunaokushangilia ama tunaokufuatilia, tunahitaji pia na kwenyewe kufikia ndoto hiyo.
Ni kweli, natamani siku moja nije kuwa mchezaji bora wa dunia na imani hicho kitu kinawezekana kwa kiasi kikubwa, kinawezekana kwa sababu unachokiwaza kama ni positive kinaweza kikatokea. Kwa sababu unasema your wishes your command. Kwa hiyo nataraji siku moja na mimi nije kuwa mchezaji bora wa dunia, hata kama isipokuwa dunia, japo mchezaji bora UEFA, kwa sababu kuna mashindano ya UEFA katika mchezo wetu. Kwa hiyo na imani tutafika katika hayo malengo. Tutafika katika hayo malengo, na malengo yangu mimi ukiachana na Uturuki na wish kuchezea ligi ya England. Kwa hiyo ni process,
Ni swala la muda.
Ni swala la muda tu.
Sasa Uturuki ndio ambako ligi ni kubwa.
Lakini unatamani kwenda kucheza Uingereza.
Yeah.
Hebu kwa nini? Kwa nini Uingereza? Kwa sababu Uturuki ndiko ambako tunaweza kusema kwamba mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu kule ndio umebobea zaidi.
Natamani kwenda kucheza Uingereza kwa sababu unajua mpira huu tayari ushakuwa mkubwa. Na nchi saizi zinaanza kutengeneza vilabu vikubwa. Ukiangalia England pale kuna vilabu, kuna Newcastle, kuna Arsenal, kuna Chelsea, kuna Man City. Kuna vilabu vingi ambavyo hivyo vilabu vinakuwa chini ya hivi vilabu ambavyo nimevitaja. Kwa hiyo nadhani nikifika pale siku moja itakuwa moyo wangu utakuwa umesema afadhali nimefika Man City, nachezea Man City. Sababu navyo ni vilabu vikubwa. Ni vilabu vikubwa, lakini Uturuki wamewekeza zaidi. Kwa sababu wana timu ambazo zinashiriki ligi kuu, wana timu ambazo zinashiriki ligi daraja ya kwanza na wana timu pia ambazo zinashiriki ligi daraja la pili. Kwa hiyo ni wameanza muda na wana uzoefu.
Timu gani ambayo Uingereza pale unatamani kwenda kuicheza haswa kwenye upande wa soka la watu wenye ulemavu? Kwa sababu umezitaja ni nyingi, Man City, Newcastle, Arsenal, Chelsea, zote zina timu pia ambazo za watu wenye ulemavu. Timu gani wewe ungetamani sana kuichezea?
Kwa kweli mimi nikipata timu Uingereza, iwe Newcastle, iwe Arsenal, iwe nani, iwe nani, naweza nikaenda. Na nadhani nikifika pale juhudi zangu ndo zitanifanya mimi niende katika timu kubwa katika hizo. Umeona, lakini nikipata timu Uingereza nitaenda. Lakini Man City ndio timu ambayo inanikuna sana, yani inanigusa kweli nikaichezee.
Mtazamaji, tuko na Frank Ngailo ambaye yeye ni mchezaji wa soka la kulipwa ambaye pia mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa kwa upande wa watu wenye ulemavu Tembo Warriors, ambaye anacheza soka la kulipwa kule nchini Uturuki. Ndoto zake ni kwenda kucheza soka la kulipwa pale nchini Uingereza, lakini kwenye soka la kulipwa hapa tunazungumza soka la kulipwa kwa upande wa watu ambao wenye ulemavu. Lakini nimemuuliza kuhusiana na yeye kwa nini anatamani kwenda kule kucheza, amesema kwamba ni sehemu ya ndoto zake. Lakini nikufahamishe tu kwamba Uturuki ndiyo sehemu pekee ambayo wamewekeza zaidi hapa duniani ama ulimwenguni kwa ujumla kwa upande wa watu wenye ulemavu. Labda kidogo Frenki, kwa sababu baada ya maisha ya soka kucheza uwanjani, ndoto zako wewe ni kuwa nani kwenye huu mchezo wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu?
Mimi nadhani baada ya maisha ya soka, baada ya maisha ya soka natamani kuja kufanya biashara, na kiachana na biashara pia natamani nije nifundishe timu ya Tembo Warriors kwa baadaye.
Uchukue mikoba ya Salvatore
Salvatore Edward. Hata kama sipoifundisha basi nije kuwa katika moja ya viongozi ambao watailipeleka ile gurudumu na kufika mbali katika nchi yetu watu wenye ulemavu nchini Tanzania, hususan kidunia.
Mpaka sasa unaweza ukasema kwamba changamoto gani kubwa ambayo umewahi kukumbana nayo ukiwa unacheza huu mchezo wa watu wenye ulemavu?
Changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo katika ndani ya mpira wa watu wenye ulemavu, nadhani ni changamoto ya ile niliyokuambia kwamba nilipata nafasi ya kwenda Uturuki.
Lakini wazazi wakakataa.
Wazazi waligoma, na sikuweza kwenda, na ilikuwa ni moja ya ndoto yangu na nilitaka mpaka kukata tamaa. Niliacha kabisa kufanya mazoezi, nikawa pia msuli nasoma. Nakumbuka Peter Sarungi, rais wa mpira wa watu wenye ulemavu, alinifuata mpaka shuleni. Akaniambia ndugu wangu, mpira unaweza, mpira unajua, na hakuna mafanikio ambayo yanakuja hapo hapo pap. Lazima kuwe na changamoto. Kwa hiyo endelea kufanya mazoezi, endelea kufanya mazoezi, kama utapata nafasi mpira unaweza, na ipo siku utafika sehemu ambayo moyo wako unataka ufike.
Sawa, mbali na soka kuna vitu vingine ambavyo unavifanya nje ya mpira wa miguu. Labda tufahamu kitu gani unapendelea kufanya ukiwa nje ya uwanja, lakini pia ukiwa nje ya kambi ya timu ambayo unafanya unachezea.
Vitu ambavyo napendelea kufanya nikiwa nje ni kazi ndogo ndogo hizi. Ukizingatia nikiwa hapa Tanzania na biashara ndogo ndogo ambazo zinanifanya naendelea kuishi. Na nikiwa Uturuki baada ya mapumziko huwa napendelea kutembelea, kwa sababu kule na marafiki zangu tayari washakuwa wananifahamu ambao ni diaspora wa Uturuki. Kwa hiyo tunatembeleana, naenda labda kwa balozi, natembelea, unaenda sehemu fulani, naenda sehemu fulani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikiwa kwa nje ambavyo kule bado sijaanza kushughulika na mambo mengine mengine. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, au muda mwingine unakuta unakuwa unaangalia mpira, unaangalia movie, ili mradi siku zidi kwenda.
Sawa, nje na ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa kwenye soka la watu wenye ulemavu, Wakati ukiwa bado hujatoka, ulikuwa unawaza pia kuja kuwa nani?
Kabla kuwa na ndoto za kuwa mchezaji, nilikuwa na plan za kuwa engineer. Engineer wa majengo. Na nilikuwa napenda kweli yani, kwa sababu nilikuwa na wish siku moja nije niweke alama katika nchi yangu, ukizingatia katika kuengineer mambo hivi. Lakini ndoto zikahama, kama unavyojua tukiwa wadogo unatamani kuwa mtu fulani, unatamani kuwa mtu, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na unavyozidi kupanda stage, unakuta zile ndoto zinapotea, zinakuja ndoto nyingine za muda huo. Sasa ndio nikaangukia huko kwenye mpira.
Sawa, umewahi kufikiria kwamba kuna wakati utatamani kurudi tena chuo kuendelea?
Kwa kweli ni vitu ambavyo nashauriwa sana ukizingatia familia, kwamba urudi kusoma baada ya kumaliza huko, lakini mwalimu yangu wale anasema kama anaenda chuo kusoma imradi nipate hela, nipate kazi, nipate nini, na huko vile vile vitu ambavyo naenda kusomea huko nitapata kazi, nitapata nini huko navipata. Ngoja niendelee kufocus katika michezo. Ni focus katika michezo au masuala ya elimu ya chuo bwana ni muda wowote ule unaweza ukaenda. Kwa hiyo ni bado nadhani bado nitaendelea kupiga huku mbunge mpaka nitakapo staafu.
Bado hujafikiria. Sawa, tunaangazia kidogo kuhusiana na mwamko wa soka la watu wenye ulemavu. Wewe una utazamaje hapa Tanzania? Kwa sababu tayari ushacheza nje ya nchi, tunafahamu kwamba kule umeona na huku umejionea, na tunasema kwamba mwalimu mzuri ni yule ambaye ni kwa kujionea mwenyewe unajifunza vizuri.
Sasa kwa kwetu Tanzania hapa mwamko katika soka la walemavu bado haujawa mkubwa ukizingatia na kwa wenzetu, kwa sababu bado sisi hatuna ligi iliyokuwa serious. Lakini kwa wenzetu kuna ligi ambayo iko serious, na ukiangalia Uturuki amechukua ubingwa wa kombe la dunia kwa sababu ana ligi kubwa ambayo inaenda kwa muda mrefu. Ligi inaanza mwezi wa 10 inakuja kuisha mwezi wa 7. Kwa hiyo ni ligi ya muda mrefu, wachezaji wanakuwa wako kwenye mazoezi muda mwingi. Kwa hiyo ukizingatia, ukitofautisha na huku kwetu ligi yetu sisi bado, yani sisemi kama hakuna ligi ambayo iko serious. Ligi unaweza kukuta wiki 2, wiki 3, mwezi imeisha.
Inaisha.
Sasa muda wote huo katikati hapo unakuta wachezaji wako wapi? Wako nyumbani. Kwa hiyo ili kupata ile combination nzuri ya watu kucheza ni kwenye kambi sasa. Ndio unakuta ile mazoezi anaweka wachezaji pamoja katika formula moja.
Sawa, wako vijana wengi ambao pia wanatamani kucheza soka la kulipwa kama wewe. Wako vijana wengi ambao wana ulemavu lakini wanatamani kuzitimiza ndoto zao kama ambavyo wewe Frank umezitimiza. Lakini changamoto kubwa ni wazazi. Pengine kauli yako kwa wazazi, nini ambacho unawaambia wazazi kwa watoto wao kile ambacho wanatamani kukifanya?
Kwa kweli mimi kwanza ni washauri au ambao wana ndoto, watu wenye ulemavu ambao wana ndoto au wapo katika mchezo ila wana ndoto za kufikia nje. Cha msingi ni kuwa na focus tu na kutokata tamaa, kwa sababu unapokata tamaa unakuwa tayari umeshajishusha kwamba mimi siwezi kufanya jambo fulani. Na kwa upande wa wazazi, unajua mzazi wazazi wengi, sio mzazi, wazazi wengi especially hata wazazi wangu wanaamini sana katika elimu. Lakini hawaamini katika kipaji. Kwa hiyo mimi nachoshauri katika wazazi ni kuwapa tu nafasi.
Watoto.
Watoto wao waweze kujaribu na katika vipaji, waone watafikia wapi, kwa sababu saizi mpira wa ulemavu ushakuwa mkubwa. Ushakuwa mkubwa especially Tanzania, pamoja na huko duniani. Kwa hiyo huwezi kujua karata ya mwanao iko upande gani. Cha msingi ni kumpa nafasi, aendelee kusoma, aendelee kufanya michezo. Nadhani ipo siku atakuja kuona sasa kwamba kweli mwanangu alipokuwa anapang'ang'ania ndio huko huko. Na mimi naamini sana katika, unajua mtu akishakuwa ameng'ang'ania kitu kwamba nataka nifanye kitu fulani, michezo au nataka nifanye kuimba, nataka nifanye nini, akishang'ang'ania ameng'ang'ania. Kwa hiyo ukimlazimisha asome tu utakuwa unamaliza pesa yako bure. Labda tu mpe chance, mwambie soma, fanya na nini na kipaji chako.
Na kile unachokipenda.
Na mimi naweza kufika mbali.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, tulikuwa na Frank Ngailo kunako kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, JAHARA sehemu ya pili, ambayo tulikuwa tunaangazia kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa ambalo tumelizungumza ni kuhusiana na safari yake kutoka nchini Tanzania mpaka kule nchini Uturuki akiwa enda Kucheza soka la kulipwa. Mimi naitwa Robert Mihayo, lakini nilikuwa na mgeni ambaye ni Frank Ngairo, Mtanzania wa kwanza kucheza soka la kulipwa kule nchini Uturuki kwa upande wa watu wenye ulemavu. Lakini kabla hatujaondoka, Frank, kidogo tufahamu wewe unashabikia timu gani?
Timu yangu ninayoshabikia kwa hapa Tanzania ni Simba. Na ukienda pale England Manchester United, Spain Barcelona. Yes, ndio hizo timu ambazo nazipenda sana.
Mchezaji gani unampenda sana?
Kwa Simba pale alikuwa Luis Miquissone. Lakini kwa sasa hivi kidogo Sakho anaanza kuniingia. Sababu species vyake na mimi ndo niko navyo. Na ukienda pale England mchezaji ninayempenda ni Marcus Rashford.
Sawa, ukipata fursa ya kukutana na wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, nikimaanisha Taifa Stars, kitu gani ambacho utaweza kuambia? Kwa sababu nyinyi mmeanza hivi karibuni 2018 mpaka 2022 mmeshiriki mashindano ya kombe la dunia, miaka ambayo wao wameanza ni muda mrefu. Kitu gani ambacho unaweza ukazungumza nao?
Kile ambacho mimi nitawaambia bwana, wanazingua. Ndio hicho bwana, wafanye wa Tanzania sasa wafeel ile raha ya timu kwenda kufanya mashindano tofauti tofauti kama walivyofeel katika Tembo Warriors na kama walivyofeel katika timu ya wanawake 17 ambao na wenyewe walipata kufika hatua robo finali.
Ya wanawake.
Bado wao tu tunawasubiri wao na wenyewe waje wafanye vizuri, ya kufuzu AFCON, ya kufuzu kombe la dunia. Nadhani nchi itakuwa sasa imetoa kile
Kile kitu ambacho wanakitamani.
Sasa ndio.
Asante kwa wewe ambaye umechukua muda wako kuifuatilia Mlimani TV, kuitazama Mlimani TV. Kipindi hewani kilikuwa Mlimani Leo Asubuhi, ambako tulikuwa kwenye JAHARA sehemu ya pili. Tulikuwa tunaangazia kuhusiana na safari ya soka kwa Frank Ngairo ambaye ni mchezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Tembo Warriors. Kimeshiriki mashindano ya kombe la dunia mwaka huu kule nchini Uturuki kwa mara ya kwanza, lakini pia wakamaliza kwenye hatua ya robo finali. Lakini pia nikufahamishe tu kwamba kwenye mashindano ya Afrika kwa upande wa watu wenye ulemavu, Frank Ngairo ndiye ambaye alikuwa mchezaji bora kwa upande wa soka kwa watu wenye ulemavu. Mimi naitwa Robert Mihayo, endelea kuitazama Mlimani TV mpaka wakati mwingine. Kwaheri.